Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija. Wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe wameziomba taasisi za kifedha ikiwemo Benki ya Kilimo Tanzania kuwasaidia mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo ikiwemo kuwawekea miundombinu ya umwagiliaji mashambani. Maombi hayo ya wakulima yanalenga kuinua uzalishaji wa parachichi pamoja na kuzalisha bidhaa bora zinazokubalika sokoni.
Benki yote ikijitokeza ikatuwekea hii miundombinu ya kutosha, uwezekano wa kulipa mkopo kwetu ni mkubwa, hatuna shaka.
Na kwa
Nzuri, lakini pia wafanyakazi. Kwa hiyo tunaitegemea sana sisi Benki ya Kilimo ambayo ndio amekuwa ndio mwekezaji wa kwanza kujitokeza kutuwezesha katika miundombinu ya eka 50, lakini pia tunaomba atuwezeshe kwenye hizi eka 100 iliwe kama shamba la mfano kimkoa.
Wakulima hao pia wameiomba serikali kuunga mkono uwekezaji wanaofanya kwa kuwapa ruzuku kwa kuwa wanasaidia kuinua uchumi pamoja na kutoa ajira kwa watu wengi.
Nini samadi, labda pengine tukapenda labda samadi labda pengine itokee Ubaruku huko. Lakini tunashukuru Benki ya Kilimo mara ya kwanza ilitupa trekta. Hizi trekta zilikuwa zinatusaidia kwa hapa jirani kubeba mbolea kwa hapa jirani. Sasa hivi hapa jirani wao wenyewe wakulima wao wanalima parachichi. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa sana sisi hapa ni mbolea. Kwa mfano, hili shamba lina ekari 200. Tunazovuna ni ekari 50. Kwa hiyo unakuta tunatunza ekari 200. Kwa hiyo kipato kinakuwa ni kidogo, yani mara kulihudumia shamba, mara kuwalipa wafanyakazi.
Nao baadhi ya wafanyakazi kutoka mashambani walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu yeye anasaidia ajira, sababu serikali muda mwingi inapambania kuhusu ajira, lakini sasa ni kama wamemtupa mkono, aidha kama wanamsapoti kwa asilimia ndogo sana. Serikali ingemuona ikamuongezea nguvu, ikamuongezea sapoti, hata kumuongezea nini wataalamu kama maafisa kilimo.
Kwa saa hizi kutokana na changamoto kama nilivyosema, tunapata kiasi kidogo sana. Shamba hili la uwezo, tuna uwezo angalau ndoto yetu ni kufikia tani 1000 kama tutawezeshwa hiyo miundombinu shamba yote na huyo mtaji wa kutosha kwa maana ya mbolea, kufikia tani 1000. Yaani mpaka sasa tunaongea saa hizi tunapata tani 150. Kwa hiyo kwetu ni changamoto kubwa. Ukiangalia shamba hili lina zaidi ya watu 100 ambao wanategemea sana kupata ajira kwenye shamba hili. Kwa hiyo tunakosa fursa kwa sababu ya mtaji ni mdogo.
Haya maombi unayaelekeza hasa kwenye Benki ya Kilimo, labda kwa taasisi nyingine za kifedha na serikali, labda kama inaweza kukupa ruzuku, ungeweza kusema nini?
Ningefurahi sana kwa sababu hatuna wasiwasi namna ya kuweza kulipa mkopo, kwa sababu haya matunda sio kwamba tunasema kwamba ni matunda ambayo unaanza kupanda leo. Ni matunda ambayo sasa ni kuyawekea mbolea yaanze kutoa mazao. Kwa hiyo tuna uhakika na benki yote ikijitokeza ikatuwekea hii miundombinu ya kutosha, uwezekano wa kulipa mkopo kwetu ni mkubwa, hatuna shaka.
Na kwa serikali yenyewe?
Na tunashukuru kwa sababu kama ambavyo serikali tunaona kwamba ina mipango ya kuanzisha miradi mbalimbali ya kiserikali ile ya umwagiliaji. Basi ione tu kwa jicho la pekee, kwa sababu huu mradi, ili shamba letu lote linakubalika kwenye kilimo cha umwagiliaji. Ikibidi, ikiwezekana, pia itusaidie kama serikali kuweza kuwekeza hii kilimo cha umwagiliaji kwenye shamba, kwa sababu kipindi cha njaa hatutategemea kwamba matunda peke yake ambayo tunaweza tukalima mazao, tutalima na mazao mengine madogo madogo.
Na sasa maana kwa
Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija.